Nikiwa karibu naye.
Tafadhali, ili kuwa wa kwanza kupata update zote zinazorushwa kupitia channel yetu ya Mabel.
Karibuni katika sherehe ya leo katika jiji la Galilaya, sherehe ya kutoka Kana. Tazama masaa haya wanakwenda kuingia mamedis wetu wa sherehe ya leo. Mnasemaje washiriki? Naam, ndo hawa mamedis wetu wakijiandaa kuingia katika sherehe yetu. Kwa kuwatazama unaweza ukaona wamevaaje, lakini wamevaa kwa upande wa wasichana magauni mazuri kabisa ya bluu na njano njano kwa mbali na maua navyoyaona na vishikizo vya njano. Kwa upande wa wanaume wamevaa kaunda suit ya maana kabisa ikiwa nayo na michirizi ya njano. Ndo hao wanaingia na machi nzuri sana. Unaweza usielewe hii ni nini. Huu ni mfano wa sherehe ya Kana, mji wa Galilaya. Na upande wetu tunapoangalia mbele hapa tunawaona wasimamizi wengine nao ni mamedis. Sherehe hii ilikuwa ni kubwa sana. Mamedis wetu upande wa pili, kwa kuwatazama wanaume wamevaa tishati, shati nzuri nyeupe ikiwa na necktie na suruali nzuri kabisa nyeusi na viatu vyeusi. Upande wa wanawake wao wenyewe pia, kwa upande wa wanawake wamevaa gauni nzuri kabisa ya dark blue, socks nyeupe na viatu vizuri, wakismile na kutabasamu wote wakiingia katika sherehe hii nzuri katika jiji la Galilaya. Naam, kama unavyowaona na mwendo wao mzuri wa madaha na malingo wakiingia katika sherehe ya leo. Pungeni vigelegele jamani kwa kuwakaribisha mamedis wetu. Mnasemaje? Naam kabisa, wakiingia na kupendeza, wakitabasamu na kuonyesha sura zenye furaha katika sherehe ya leo. Hawa ni mamedis wetu wakiwa na mwendo wa taratibu, wengine wa haraka haraka, wakiwa wanajongea katika sehemu ya tukio. Naam, kama tunavyowaona wakipendeza na kuvutia na kuonyesha sura zenye mvuto na tabasamu kabisa. Naam. Tuwape amina jamani, tuwape amina nyingi kabisa. Kwa sasa kama mnavyowaona wakipanda juu katika kuungana na sherehe hii ya leo, ndo wao wanaingia, wanapanda juu ya jukwaa kwa ajili ya sherehe kuanza. Naam, kwa sasa unavyowaona wamesha kwanza kupanda mamedis wetu, na sasa wapo kundi lingine litakaloingia hivi punde.
Macho kuwatazama ni akina nani watakaoingia katika sherehe ya leo kujiunga na mamedis wetu hapa mbele. Nasemaje jamani kwa mnaowaona hapo mbele? Hao ndio bwana na bibi harusi wetu katika sherehe ya leo. Jamani, kwa kuwapungia mikono, ishara ya upendo jamani, wakiwa wanaingia mbele ya jukwaa letu. Amina jamani. Naam. Bwana akivaa mavazi mazuri, suti kali kabisa, kiatu kizuri, suruali, akivaa na taji la mfalme. Na tukimwangalia bibi harusi wetu, shela la maana kabisa. Sijui kanunua wapi ile shela jamani. Akivaa na kidude chake hivi kichwani kizuri kabisa, muonekano wa kimalikia kabisa. Amina jamani, amina. Naam, wakiwa na mwendo wao wa madaha nao kujiunga katika sherehe ya leo. Kama tunavyowaona wanagawanyika kukaa katika viti vyao vizuri. Naam, ndo hao wanaingia bibi na bwana harusi wetu wa sherehe ya leo. Naam, bwana akionyesha ishara ya upendo kumwekea kiti kisha kuketi. Bwana na bibi harusi wetu wa sherehe hii nzuri sana. Naam, kwa upande wa huku nani hao? Hao watu wageni. Kwa upande wa huku kama tunavyowaona ni wageni wakivaa t-shirt zao za blue nzuri, nao wakijongea katika sherehe ya leo. Katika sherehe hii ya jiji la Galilaya kulikuwa na msafara wa Yesu, naye alikuwepo katika sherehe hii. Yesu pamoja na wafuasi wake nao walijumuika katika sherehe hii ya leo. Na unaposoma kisa mbele unaweza ukagundua vitu vingi pamoja na muujiza aliofanya, pamoja na vitu vingi kabisa. Yesu akiketi na watu wake, ni wafuasi wake wakiketi pamoja nao kujiunga katika sherehe ya leo. Kwa sasa wanaokuingia ni wageni wa sherehe, waalikwa wa sherehe ya leo, nao wakijiunga pamoja na wafuasi wa Yesu katika sherehe ya leo. Hii ni sherehe kubwa kubwa sana, inavyosemekana watu ni wengi sana waliokuwepo katika hii sherehe, na pia ilikuwa haikuchukua siku moja, ilichukua siku nyingi hii sherehe. Nao wageni hao wakiingia katika sherehe wakionyesha sura zenye tabasamu na kuvutia, nao wakiingia kwa machi nzuri sana kama tunavyoona mbele hapo wakiungana katika sherehe ya leo. Nasemaje jamani? Sawa. Inavyo fundi mitambo biti punguza kidogo wageni wetu wakiingia katika sherehe. Naam, wageni wakienda kuketi, wageni wakienda kushika, wageni wakienda kukaa katika viti. Ndipo sherehe inapoanza kuanza. Wageni hao wakijongea hao kama unavyowaona wakijongea katika sherehe. Sasa kamati kwa ujumla ya vinywaji na chakula, ndipo mnapoanza kuanza kugawa vinywaji na chakula, wageni wapate kula na kunywa. Sherehe ni kubwa sana, wageni inabidi wale, wanywe, waburudike, wafurahi katika sherehe hii ya leo. Naam, wageni Kama mnavyoona wanakula, wengine wanakunywa, kamati ikiwa inahangaika kusambaza vyakula na vinywaji. Watu wanakula, wanakunywa, kamati inahangaika sana. Watu ni wengi. Watu wanakula, wanakunywa, watu ni wengi sana katika sherehe hii. Nasemaje jamani washiriki? Hii ndio sherehe yetu kubwa mji wa Galilaya, sherehe ya Kana. Kama tunavyowaona wanakula, wanakunywa na kamati ikihangaika kugawa huduma mbalimbali huku na huku. Vinywaji kama tunavyoona vikaelekea kuisha. Kwa jinsi tunavyoona vinaendelea kuisha. Kamati inazidi kuhangaika, vinywaji vinaisha, watu wanakosa. Kwa nini? Watu wanakosa vinywaji, kwa nini? Hawaelewi, kamati wanaulizana. Ndipo wana mama yake Yesu na kamati wakionekana kuhangaika katika usambazaji wa vyakula. Kamati ya vinywaji inahitajika kwa mazungumzo mafupi. Kamati ikiwa inaongea juu ya vinywaji kukosekana. Ndipo mama wake Maria ataenda kuongea na mwanaye Yesu juu ya vinywaji kukosekana. Naam. Yesu akiongea na mama yake. Naam, kama tunavyoona Yesu anaongea na mama yake juu ya uhaba wa vinywaji. Yesu akamwambia mama yake, nina nini nawe mama? Nina nini nawe mama? Ndipo mama Maria anatoka kuongea na watu wa kamati. Kwa mwendelezo wa sherehe na mwalika mhubiri wetu atakapoenda kunena nasi juu ya sherehe hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mbona mmenona? Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako kwa kumwambia Yesu anakupenda. Msalimie tena. Makambi mtaa Kunduchi mwaka 2025. Makambi mtaa Kunduchi 2025. Oh, haleluya. Katika kisa hiki kinachopatikana katika mji ule wa Galilaya, katika jiji dogo la Kana, ambapo Yesu alihudhuria katika sherehe ile akiwa kama mgeni mwalikwa, na alipata kutenda muujiza wake wa kwanza kabla hata ya kuanza kazi yake ya uinjili ya kueneza habari njema za ufalme katika dunia. Na natazama wakati wakiwa wanasherehekea sherehe ile nzuri, ghafla vinywaji vikawatindikia. Ndipo mama yake Yesu akamfuata akamwambia. Mama yake Yesu alipomfuata Yesu akamwambia, vinywaji vyakaribia kuisha. Na Yesu akamwambia, nina nini na wewe? Nina nini na wewe? Basi mama yake Yesu akamfuata wale watumishi akamwambia, chochote atakachoambia basi mfanye. Ndipo alipoenda pale Yesu akamwambia, leteni yale madiaba ambayo yana juisi. Walivyoleta akamwambia, jazeni maji. Baada ya kujaza maji mpeleke kwa mkuu wa meza. Na baada ya kupeleka kwa mkuu wa meza, ghafla maji yale yakabadilika akawa divai. Na mkuu wa meza akapata kushangaa divai ya ajabu ambayo ilikuwa ni tamu, tena tamu zaidi ile ya kwanza. Amina. Nakusihi hata wewe mwanakambi uliyekuja leo, nakusihi sana, yapatikana kwamba una shida mbalimbali, una shida katika familia yako, una shida katika elimu yako, una shida katika mambo yako, basi mtumaini Mungu katika makambi haya, mtumaini Mungu. Oh, naona kama mjanielewa, bado hamjanielewa. In the name of Jesus, mtumaini Mungu. Nakwambia mwanakambi, inawezekana umekuja makambi haya Siku zote 7 hujaondoka na kitu. Basi nakwambia katika siku hii nzuri ya leo, mtumaini Mungu katika hali zote, mtumaini Mungu katika matendo yako yote, mtangulize Mungu katika mambo yako yote, na utaona jinsi Mungu atakavyokutendea. Oh, haleluya! Wangapi wamebarikiwa na somo hili zuri? Wakati waimbaji wetu wakiimba wimbo mzuri huu, wakiimba wimbo mzuri kabisa, wimbo huu ujitafakari katika mambo yako. Mambo gani magumu? Mambo gani magumu yamekushinda? Mkabidhi Mwenyezi Mungu. Yawezekana ikawa katika familia yako, yawezekana ikawa katika changamoto zako, yawezekana ikawa katika changamoto za elimu. Maana Mungu hana jambo ambalo litaweza kumuisha. Kipindi watoto hawa wanapoingia wakipiga hatua zao za ushindi, nawaomba wanakambi wenzangu, msimame kwa ajili ya ombi hili la kichungaji. Yawezekana mambo yako ni magumu kwako. Inawezekana hata usimwambie mchungaji, inawezekana hata usimwambie mgeni aliyekuja leo, lakini kuna Mungu, Mungu ambaye hashindwi na lolote. Oh, haleluya.
Liweza.
Tazama, wewe ni Bwana. Yapo mambo mengi, lakini leo mpe Bwana. Bwana ni Mungu wa wote, hunyeshea mvua wabaya kwa wema, hachagui wala bagui. Kwa nini usimpe leo mambo yako akayanyoosha? Oh, haleluya. Liweza. Wakati tunapoenda kupata ombi hili zuri la kichungaji, mpe Yesu mambo yako. Wakati watoto hao wazuri wakianza programu zao nzuri, andaa mambo yako. Wakati tunapata ombi zuri la kichungaji, basi hakikisha unamwambia mambo yako Mungu aweze kunyoosha mapito yako.
Ikiwa jicho lote, macho yote yakiwa yamefungwa, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno
gumu lolote
usilo
Yesu na mfalme wa amani, Mungu wa mbinguni, nalitukuza jina lako katika makambi ya mtaa wa Kunduchi majira ya mchana wa leo. Nashukuru kwa watoto wako hawa uliowapatia kalama mbalimbali, kalama za kuhubiri, kalama za kuimba. Yesu mfalme wa amani, kazikuze karama zao na wazitumie kwa utukufu wa jina lako. Unapokwenda kuanza programu mchana huu wa leo, wafunike kwa utukufu wa jina lako na wewe ukaonekane. Baba mbinguni, bariki wazazi, linda wazazi. Yaweza kuwa kuna mtu ana changamoto moja ama mbili. Mungu wa mbinguni, kupitia makambi haya na programu za leo akapone kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema yako yatosha, tunaomba katika jina la Yesu, amina. Fundi mitambo namba 2. Gonga mguu.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Maana nimetembea kutafuta tumaini, nikagundua tumaini langu liko kwa Yesu. Yeye ndiye tumaini langu, ngome yangu na uzima wangu, sitatikiswa
Fundishe watoto wetu kumjua Mungu na kuwa na matumaini, wakiomba wajue wamwambia nani. Mungu ni baba yao, Yesu ni rafiki yao, wasiwe na tashwishwi kumueleza lolote, wasiwe na shaka kumueleza lolote. Nitakwenda na watoto wangu nikimtumaini Bwana, nitakwenda na watoto wangu nikimsifu Mwokozi.
Nitakwenda na wazazi wangu nikimtumaini Bwana. Nitakwenda na wazazi wangu nikimsifu Mwokozi. Nitakwenda na wazazi wangu nikimtumaini Bwana. Nitakwenda na wazazi wangu nikimsifu Mwokozi.
Nitakwenda na watoto wangu nikimtumaini Bwana. Nitakwenda na watoto wangu nikimsifu Mwokozi.
Nitakwenda na wazazi wangu nikimtumaini Bwana. Nitakwenda na wazazi wangu nikimsifu Mwokozi. Nitakwenda na wazazi wangu nikimtumaini Bwana. Nitakwenda na wazazi wangu nikimsifu Mwokozi. Nitakwenda na wazazi wangu nikimsifu Mwokozi.
Next. Namba tatu. Juu, juu, juu. Haya. Haya, wakati huo watu wa program. Haya, katika programu zetu tulikuwa na programu mbalimbali ikiwemo uimbaji, lakini pia tulikuwa na programu za afya. Sasa sikiliza, watu wamezoea kwenye afya wanajifunza habari ya usafi wa mwili, usafi wa nywele, kinywa, kula chakula, lakini leo katika programu za afya tulikuwa na nini? Tuna watoto wazuri wazuri hapa, hebu watuambie kwenye afya tulikuwa na nini? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Katika masomo ya afya tunazo kanuni 12, lakini katika kambi hili tumejifunza kanuni moja tu ambayo ni optimism, yaani mtazamo chanya. Na pia katika mtazamo kuna aina mbili, kuna mtazamo hasi na mtazamo chanya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo chanya ni mtazamo wa kujiwazia mawazo mazuri tu muda wowote. Mfano, mimi ni mzuri na nina akili na nitakuja kuwa rais mzuri. Mtazamo hasi ni mtazamo unaojiwazia mawazo mabaya muda wowote. Mfano, mimi sina akili, mimi ni mbaya, mimi ni Rais Gladness Barton, mimi ni Rais Gladness Barton. Je, wewe una mtazamo gani?
Mimi pia nimeamua kuwa na mtazamo chanya katika akili yangu. Ukija na mtazamo hasi, nitakujibu kwa mtazamo chanya. Mfano, ukiniambia mimi ni mbaya, nina komwe, nina mapengo, sitalia, bali nitakujibu kwa malingo, lakini nimefanana na Yesu. Na pia baba na mama akisema hawana hela ya shule, sitalalamika, bali nitapiga goti na kuomba.
Wazazi, tusaidieni kuwa na tabia chanya katika akili yetu. Mnapotuwekea tabia hasi, mnatuharibia ubongo wetu. Maana nyinyi ni washindi. Mkishindwa, mkiwa washindi na sisi tutakuwa washindi. Je, wewe umejipangiaje kuwa kuwajibu mtazamo chanya? Asanteni.
Mimi pia nimeamua kuwa na mtazamo chanya. Hata nikisema nataka kuwa daktari, mzazi au mlezi akasema kwa akili gani ulizonazo, nami nitamjibu kwa ujasiri, kwa hizi hizi nitaponya watu. Ila hata nikisema nataka kuwa mchungaji na mzazi au mlezi akasema kwa akili gani ulizonazo, nami nitamjibu kwa ujasiri, kwa hizi hizi nitawaleta watu kwa Yesu.
Haya, mnasemaje kwa programu za afya? Haya, fundi mitambo karibu. Fundi mitambo karibu sasa. Fundi mitambo karibu. Haya, wakati huo watu wa programu ya unabii wanajiandaa kusogea hapa, programu ya unabii. Watu wa programu ya unabii, hebu tusogee programu ya unabii. Pia katika mafundisho yetu tumejifunza habari ya programu za unabii. Tumejifunza habari za unabii. Fundi mitambo ukiwa tayari twende. Juu. Yesu akiwa ndani ya Baba.
Ni furaha, ni furaha, ni furaha nyumbani.
Yesu akiwa ndani ya mama.
Ni furaha, ni furaha, ni furaha nyumbani.
Aha. Yesu akiwa ndani ya babu.
Ni furaha, ni furaha, ni furaha nyumbani.
Aha, Yesu akiwa ndani ya bibi.
Ni furaha, ni furaha, ni furaha nyumbani.
Imba.
Fanya makao mioyoni mwa wote, atafanya makao nyumbani daima, atakuwa pamoja na nyinyi kazini, atatembea nami mahali
Mwisho. Juu, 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 juu. Tena.
Mbinguni.
Imba.
Atafanya makao moyoni mwa wote, atafanya makao nyumbani daima, atakuwa pamoja na nyinyi kazini, atatembea nanyi mahali popote.
Mwisho. Juu, juu. Tena. Wapi? Makofi. Aha, Yesu akiwa ndani ya ticha.
Ni furaha, ni furaha, ni furaha nyumbani.
Yesu akiwa ndani ya dada.
Ni furaha, ni furaha, ni furaha nyumbani.
Aha, Yesu akiwa ndani ya toto.
Ni furaha, ni furaha, ni furaha nyumbani.
Wote.
Yesu akiwa na familia.
Ni furaha, ni furaha, ni furaha nyumbani.
Imba.
Atafanya makao moyoni mwa wote, atafanya makao nyumbani daima, atakuwa pamoja na nyinyi kazini, atatembea nanyi mahali popote.
Mwisho.
Na mwisho juu,
Juu, juu, juu, juu. Ehe.
juu mbinguni.
Atafanya makao.
Atafanya makao moyoni mwa wote, atafanya makao nyumbani daima, atakuwa pamoja na nyinyi kazini, atatembea nanyi mahali popote, na mwisho juu,
Juu, juu. Wapi? Twende. Mwisho.
juu mbinguni.
Makofi.
Andaa ua lako la waridi vizuri kabisa. Imba.
Ni waridi la bondeni,
Ila nyota.
Nyota.
nyota ya asubuhi,
Moja.
moja kati ya maelfu,
Popote.
pote na wajue,
Waambieni wazazi na wazazi wajue.
Na wazazi wajue, na watoto wajue, familia ijue Yesu ni nani. Na wazazi wajue, na watoto wajue, familia ijue Yesu ni nani.
Na wazazi wajue. Na watoto wajue. Nani?
Imba.
Ni waridi la bondeni,
Nyota.
nyota ya asubuhi,
Mo
moja kati ya maelfu,
popote.
pote na wajue.
Imba ni waridi.
Imba.
Ni waridi la bondeni, nyota ya asubuhi,
Nyota. Moja.
moja kati ya maelfu,
Popote.
pote na wajue.
Mnasemaje kwa ajili ya watoto wazuri? Haya, tusikilize programu ya unabii wa unabii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wazazi. Ah, jamani, mbona amina ndogo sana hivyo? Mmeshiba sana wali na ndizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda katika programu ya unabii. Ni malaika watatu na wewe. Ni malaika watatu na nani? Watu wengi katika dunia hii wanaishi kwa taarifa za uongo ambazo ni feki. Lakini katika makambi haya tumejifunza kuhusu ujumbe wa malaika watatu katika Ufunuo wa 14 ambao sisi masalia tumepewa tukawaambia wanadamu. Amina.
Hebu niulize swali. Je, washiriki, mngekuwa na amani, mngekuwa mnajua nguo mnazozivaa ni feki, chakula mnachokula ni feki, mwalimu anayewafundisha ni feki, daktari anayewatibia ni feki, na hata rafiki uliyekuwa naye ni feki? Bila shaka jibu litakuwa hapana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, ungefurahia mtu ambaye angekwambia kuwa nguo, chakula na chochote ulicho nacho ni feki, lakini akakuonesha kilicho halisi? Nina hakika hapa jibu litakuwa ni ndio. Na kama jibu ni ndio, basi mimi na wewe mzazi tuna kazi ya kufanya.
Mungu alituita sisi masalia ili tuwafahamishe wanadamu kuhusu taarifa feki na kuwajulisha juu ya ukweli. Swali ni kuwa, je, unajua kama wewe ni masalia?
Ndiyo, sisi ni masalia na sio masazo. Tumesalia kusema ukweli na Mungu. Sifa za masalia: wanashika na kuzitii sheria za Mungu, wanatangaza ujumbe wa malaika watatu, wanashika na kuitii sabato ya Bwana, wanahubiri na kutangaza marejeo ya Yesu mara ya pili. Mzazi, kama kuna jambo la kumwomba Mungu wakati huu ni kumwomba atupatie tuwe na tuziishi sifa za masalia.
Ujumbe huu una sehemu nne. Sehemu ya kwanza inatupa ukumbusho wa habari njema ya Injili. Sehemu ya pili inatupa uhakikisho juu ya hukumu inayokuja. Sehemu ya tatu inatupasa tuseme ni nani anayestahili ibada. Swali, ni nani aliyeumba dunia hii? Amina.
Habari ya uumbaji mzazi, kama ulikuwa hujui, wacha leo nikwambie. Uumbaji umegawanyika katika sehemu kuu mbili na sio moja. Sehemu ya kwanza ni Mungu akasema, au mtu akatokea. Mzazi, jua hilo, kwa mdomo wako unaweza ukajibariki na kwa mdomo wako unaweza ukajilaani. Amina.
Sehemu ya pili, Mungu. Sehemu ya pili ni Mungu akaumba au akafanya, na tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Kumbuka kile kilichotamkwa na kusemwa katika kitabu cha Mwanzo, hakuna hata kimoja kitakachokwenda mbinguni isipokuwa yani mimi na wewe. Amina.
Na ndiyo maana hata kwenye swala la wokovu Mungu hakuacha enzi mbinguni kuja kuifia miti, mijusi pamoja na vyura, bali aliacha enzi mbinguni kuja kufa kwa ajili yangu na yako. Amina.
Kutana na Charles Darwin, miongoni mwa wasomi walioachwa njia panda kwa kuchanganya watu ulimwenguni kutokana na wazo na mtazamo wake juu ya chimbuko la wanadamu. Lakini asante Mungu kwa sababu ya ujumbe wa malaika watatu umetukumbusha ni nani aliyeweka misingi duniani na ni nani aliyetuumba mimi na wewe. Mimi naamini nimetokana na kazi ya Mungu. Amina.
Nipa mimi.
Wazazi mnasemaje? Watoto tulijifunza kwa uchache, na kwa kuwa muda wetu umebaki mchache, tutaenda kuimba. Watoto simama vizuri, simama vizuri. Haya, piga mguu wako vizuri.
Mimi nitakwenda nikimtumaini Yesu Mwokozi, yeye kimbilio, tumaini la hakika, namtegemea Yesu tu. Mimi nitakwenda nikimtumaini Yesu Mwokozi, yeye kimbilio, tumaini la hakika, namtegemea Yesu tu.
Shikana na mwenzio wewe.
Shida zikinisonga kwa hakika, moyo wangu utamtazama yeye, Yesu mwenye kunishindia. Hofu ikinijia, mashaka kinisonga, nakaza macho yangu kwake Yesu tu.
Imba.
Mimi nitakwenda nikimtumaini Yesu Mwokozi, yeye kimbilio, tumaini la hakika, namtegemea Yesu tu.
Piga mguu huo. Kila mtu na mwenzie.
Nahitaji nivae, nahitaji
marafiki, nipendeze, burudiko, lakini haya yote Burudiko, lakini haya yote
Kamwe ninawa.
sitayabudu, wa kumwabudu, namwabudu Mungu mkuu. Mimi nitakwenda nikimtumaini Yesu Mwokozi, yeye kimbilio, tumaini la hakika, namtegemea Yesu tu.
Imba. Piga mguu huo. Wadada.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu tu.
Asante sana.
Safi kabisa.
Sauti ya kwanza, karibuni mtuambie.
Haya, kwa sauti kubwa.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu tu.
Asante sana, sauti ya kwanza.
Sana.
Sasa sauti ya pili ni zamu yenu.
Sauti ya pili.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu tu.
Safi kabisa.
Vizuri sana, sauti ya pili. Sauti ya tatu, je, mpo?
Ya tatu. Haya, mpo?
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu tu.
Vizuri sana, sauti ya tatu.
Haya sasa, zamu ya wababa.
Sasa ni zamu ya wababa kunguruma.
Haya.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu. Vizuri sana wababa, mmenguruma.
Safi kabisa.
Sasa wote kwa pamoja tuimbe.
Haya, wote kwa sauti.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu tu.
Kaa chini hapo hapo ulipo, kaa. Kaa hapo hapo ulipo.
Kisa kizuri, kisa cha zamani, kisa cha Goliati na Daudi, kisa kizuri sana chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu, chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu. Kisa kizuri, kisa cha zamani, kisa cha Goliati na Daudi, kisa kizuri sana chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu, chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu.
Simama juu.
Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo.
Ehe.
Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo, alizungusha, azungusha, alizungusha kombeo lake, jemedari mkuu Goliati kaanguka.
Tena. Tena. Ehe. Simama.
Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo, alizungusha, azungusha, alizungusha kombeo lake, jemedari mkuu Goliati kaanguka.
Kaa chini, kaa, kaa, kaa hivyo hivyo.
Kisa kizuri, kisa cha thamani, kisa cha Goliati na Daudi, kisa kizuri sana chatuasa tumtegemee Mwokozi, mshindi wetu. Chatuasa tumtegemee Mwokozi, mshindi wetu. Kisa kizuri.
Haleluya. Asante. Asante sana. Shujaa wa Yesu, injili hiyo isonge mbele, mwisho mbinguni. Haleluya. Nayezungumza nanyi naitwa Godfrey Malwa, ndiye nilikuwa mwalimu katika makambi ya watoto 2025 mtaa wa Kunduchi. Tunasema asanteni. Mmetuletea watoto na sisi tumewafundisha kile ambacho Bwana ametuongoza tuwafundishe. Sikuwa mwenyewe, nilikuwa na Madam Happy. Madam Happy, karibu. Huyu anayepunga mkono ndiye Madam Happy, tulikuwa tukishirikiana naye katika kufundisha watoto. Kulingana na muda, hapo ndio tumefikia mwisho wa program za siku hii ya leo. Tunawachia zawadi ya wimbo mmoja na wimbo wa pili tutaimba na washiriki wote. Karibu fundi mitambo, tutapaa. Hey, tunachangamka. Haya, tujipange vizuri watu wazuri. Haya, tujipange vizuri. Wewe sogea, jipange nyuma vizuri. Juu, juu.
Tutapaa kama tai
Kwenda wapi?
Kwenda juu,
juu mbinguni. Milango je? Milango
ya mbinguni
itafanya nini eh?
Itafunguka, historia ya ajabu. Tutapaa kama tai
Kwenda wapi?
Kwenda juu, juu mbinguni.
Milango,
milango ya mbinguni itafunguka, historia ya ajabu.
Imba na rafiki yako.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Imba na rafiki yako.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Twende Efeso. Hii ni Kunduchi style. Machozi na yenyewe yatafutwa, vilio vitakoma pale mwana wa Adamu atakaporudi. Allah, machozi,
Machozi yatafutwa, Vilio vitakoma.
vilio je? Dunia hii,
dunia imepita,
mambo ni nini?
Mambo ni mapya, historia ya ajabu.
Machozi,
Machozi yatafutwa, vilio vitakoma.
vilio, Dunia,
dunia imepita,
mambo ni nini?
Mambo ni mapya, historia ya ajabu.
Imba na rafiki yako.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Imba na rafiki yako.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Wangapi wamefurahia program za leo? Wote waliofurahia wasimame, waliofurahia tu wasimame.
Haya, fundi mitambo karibu. Hii ni zawadi kwa wote, washiriki wote tuimbe kwa pamoja. Twende fundi mitambo. Huu tunaimba wote, sawa eh? Watoto wazuri wazuri. Watoto wazuri wazuri. Watoto wazuri wazuri. Haya, tunakwenda kuimba wimbo mzuri wote. Piga kinanda chako.
Angalia vifaranga chini ya mabawa ya mama, wote wamelala, sasa wanaimba. Angalia vifaranga chini ya mabawa ya mama, wote wamelala, sasa wanaimba.
Wanaimba, wanaimba,
Wanaimba,
wanaimba, wanaimba,
wanaimba,
Piga kinanda chako.
Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile hunipenda. Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile hunipenda. Hunipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo. Hunipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo.
Piga kinanda chako.
Watoto wajue Yesu ndiye mfalme. Watoto wajue Yesu ndiye mfalme. Tena ni waridi lile la bondeni, ile nyota ing'aayo kati ya maelfu. Tena ni waridi lile la bondeni, ile nyota ing'aayo kati ya maelfu.
Wanaimba,
Wanaimba, wanaimba,
wanaimba, wanaimba,
wanaimba,
wanaimba, wanaimba,
wanaimba,
Haya, asanteni sana. Hivi ndivyo tunavyoondoka. Hivi ndivyo tunavyoondoka. Wale vijana wangu wawili wako wapi wanaotuondoa? Haya, fundi mitambo.
Zimwone Yesu, tunaziacha nyumbani wapendwa, zitamjua Mungu lini? Familia zetu leo zahitaji zimjue Mungu, lakini cha kushangaza twaenda wenyewe tunaziacha nyuma.
Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana